Asubuhi ya leo hakuna kama yeye. Haleluya, haleluya. Kwa utukufu wako Bwana, ninalisifu jina lako, kwa yale ulotenda kwangu hayana mfano wala kipimo. Kwa utukufu wako Bwana, ninalisifu jina lako, kwa yale ulotenda kwangu hayana mfano wala kipimo. Bwana,
Kwa utukufu wako Bwana, ninalisifu jina lako, kwa yale ulotenda kwangu hayana mfano wala kipimo.
kwa utukufu wako Bwana, ninalisifu jina
Kwa utukufu wako Bwana, ninalisifu jina lako, kwa yale ulotenda kwangu hayana mfano wala kipimo.
Bwana, Umeushangaza moyo kwa kutoa maisha yako kwangu bila chochote kutoka kwangu, na ukaiponya roho na kuiokoa nafsi yangu isipotee. Nilalapo niamkapo, naziishi fadhili zako na ahadi zako zadumu milele hata milele. Nilalapo niamkapo, naziishi fadhili zako na ahadi zako zadumu milele hata milele.
Utukufu wako Bwana,
Bwana,
ninalisifu jina lako,
oh Bwana,
kwa yale ulotenda kwangu
hayaelezeki Baba,
hayana mfano wala kipimo.
kwa utukufu wako Bwana, mimi nalisifu jina lako wewe
Kwa utukufu wako Bwana, ninalisifu jina lako, kwa yale ulotenda kwangu hayana mfano wala kipimo.
Bwana, Bwana, kwa utukufu wako Bwana, Bwana,
Kwa utukufu wako Bwana, ninalisifu jina lako, kwa yale ulotenda kwangu.
nalisifu jina lako Wastahili,
Wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili Yesu,
wastahili, Yesu,
Yesu, oh, wastahili.
wastahili. Haleluya Yesu,
Ninakuabudu Bwana, ninakupenda, ninakupenda.
wewe unastahili kuabudiwa Yesu. Tunapaza sauti zetu kwako tukisema unastahili Jehova.
Ninakupenda wewe Bwana, ninakupenda wewe, ninakupenda Bwana, ninakupenda.
Asubuhi ya leo hakuna kama wewe Bwana, wewe uliyestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe Bwana. Baba,
Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hebu mpe Yesu makofi ya Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asanteni praise team. Hallelujah. Thank you Lord. Unaweza ukakaa. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27 hadi 31. Lengo langu ni 31, lakini kwa sababu ya muktadha au tunahitaji kuanzia hapo juu kidogo. Anzia kabisa. Anzia mstari wa 23. Asante. Fungua Biblia yako Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka 31. Mpeni mic, tuna rekodi. Thank you Jesus.
Matendo ya Mitume mlango wa 4 kuanzia mstari wa 23. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatakaswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha kwenye ibada hii. Roho Mtakatifu, nimeomba kuwa rafiki yako siku na saa zote. Roho Mtakatifu, naomba ukajitukuze na ukamtukuze Yesu kwenye ibada hii. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mungu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono hivi. Haleluya. Nafurahi kukuona asubuhi ya leo. By the way, mmependeza. Geukia mtu mmoja mwambie umependeza. Desturi yangu naita desturi kwa sababu ni desturi nzuri ya kupenda kumthibitisha Mungu ninaposimama madhabahuni. Sema amina tena. Sitaki kutumia akili zangu. Nataka kuongozwa na Bwana. Nasema nataka kuongozwa na Bwana. Na asubuhi ya leo Mungu ananiongoza. Ananielekeza kitu kikubwa kinakwenda kutokea siku ya leo katika ulimwengu wa roho.
Wiki iliyopita tuliona tu kazi ya mikono yake yeye aliye mfinyanzi. Na mfinyanzi anaijua kazi yake. Mfinyanzi anaamua ni chombo gani atengeneze. Tuko pamoja jamani? Na tukaona ukweli mwingine kwamba chombo kinaweza kuharibika kikiwa katika mikono ya mfinyanzi. Lakini tukaona ukweli mwingine ya kwamba kikiharibika kutoka kwenye kile kilichoharibika, mfinyanzi anaweza kutengeneza chombo kingine. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia anakwenda kumfinyanga mtu mmoja asubuhi ya leo kwa namna ya pekee sana. Nimejisikia leo na baada ya kujisikia hivyo, hiyo kiu na shauku ndani yangu, basi nikamuomba Mungu kwamba siku ya leo kuwe kuna mwagiko mkubwa sana wa Roho Mtakatifu katika ibada hii. Narudia tena, siku ya leo kuwe na mwagiko mkubwa sana wa Roho Mtakatifu katika ibada hii. Na nimeona tangu mwanzo walipokuwa wanaimba wimbo wa tenzi za rohoni, Yesu nakupenda, baadaye waimbaji wa hapa wakaimba wa Joy Makers kwenye sifa. Naona kuna connection ya Roho Mtakatifu. Anayeweza kukufinyanga asubuhi ya leo vizuri sana ni Roho Mtakatifu. Nasema ni Roho Mtakatifu. Nataka leo tumpe Roho Mtakatifu nafasi ya tufinyange. Tufinyange. Wapendwa, tumesoma maandiko hapo kipindi ambacho Petro na Yohana wamekutana na misukosuko, au wanafunzi kwa ujumla wao wamekutana na misukosuko, wakikatazwa wasihubiri kwa jina la Yesu, kwa sababu injili ilipoingia Yerusalemu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mafarisayo, Masadukayo na wakuu wa makuhani walikosa biashara. Yaani wao salio lao lilifika mwisho. Alafu Roho Mtakatifu akafanya mambo makubwa sana kupitia kanisa. Makubwa sana kupitia kanisa. Na alipokuwa anafanya yale mambo makubwa, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakasirika. Wakaamua kumchukua Petro na Yohana ambao ndio vigogo vinara wa Injili, wakawalima ndani, tunasema leo, wakawaweka lupango, wakisubiri masaa 48 yaishe wapeleke mahakamani kwa tuhuma za kueneza imani ambayo sio ya Kiyahudi. Alafu wakati wanavyoieneza ndivyo inavyopata nguvu. Alafu kadri watu wanavyoipinga ndivyo wengi wanavyoifuata. Kadri makuhani, wakuu wa makuhani, Mafarisayo na Masadukayo wanavyoipinga ndivyo ile imani inazidi kufuatwa na wengi. Biblia inasema ukiangalia baada ya muujiza wa Matendo ya Mitume sura ya 3, kiwete aliyekuwa kwenye mlango mzuri ambaye alikaa pale akiomba sadaka kwa miaka mingi, alipoona Petro na Yohana wanakuja wana mng'ao wa Roho Mtakatifu, wamependeza, wanamng'aa Yesu. Biblia inasema akatarajia kupata kitu kwao, lakini Petro alipofika pale na Yohana, Petro akamwambia, fedha unazozitaka kwetu wala dhahabu hatuna, na hata tungekuwa nazo kwa lugha nyingine hazitakufanya uweze kuondoka hapa ulipo, lakini tuna jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, come on, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Muujiza ule ukaleta taharuki Yerusalemu. Maana yule kiwete ghafla aliingia hekaluni. Kumbuka amekaa miaka mingi pale, anaishia mlangoni. Hawezi kuingia ndani. Yuko pale ni mlemavu. Kwa mara ya kwanza anaingia hekaluni, haingia akitambaa, anaingia akirukaruka, akimsifu Bwana. Biblia inasema alipoingia akimsifu Bwana, Yerusalemu ikataharuki, mpaka na wale vinara wa upinzani, makuhani, wakuu wa makuhani, wengine wao wakaifuata hiyo imani, wakasema hii ndiyo imani ya kweli, huyu ndiye Mungu wa kweli. Roho Mtakatifu leo akikufinyanga utaushangaza ulimwengu. Roho Mtakatifu leo akikufinyanga utashangaza mtaa wako. Roho Mtakatifu leo akikufinyanga utashangaza majirani zako. Roho Mtakatifu leo akikufinyanga hutakuwa kama ulivyo. Ndio maana Samueli alimwambia Sauli, leo ninakupaka mafuta. Unapakwa mafuta. Mafuta haya yatakugeuza, utakuwa mtu mwingine. Utakaposhuka hapo chini kuelekea huko chini chini huko, utakutana na wana wa manabii wanatabiri, na wewe kwa sababu umebadilishwa, umekuwa mtu mwingine, utaanza kutabiri pamoja nao, utaanza kutabiri pamoja nao. Asubuhi ya leo nanena, kuna mtu anafinyangwa asubuhi ya leo, ataanza kutabiri, ataanza kusema ya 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 ya. Bwana ameniambia leo tuachie Roho Mtakatifu, tuachie moto, tuachie nguvu za Mungu. Biblia inasema Petro na Yohana baada ya kuachiliwa kwa shida sana, maana walikosa sababu ya kuwashtaki, kuwapeleka mahakamani, wale wakawaachilia. Walipowaachilia wakarudi kanisani kwa ndugu zao, wakarudi kanisani kwa ndugu zao. Na mimi nikwambie, hujakosea. Leo uko kanisani kwa ndugu zako. Leo uko mahali sahihi, kwa wakati sahihi, kwa kusudi sahihi la Bwana. Narudia tena, leo uko mahali sahihi, wakati sahihi, kwa kusudi sahihi la Bwana. Maana yake mpango wa Mungu ili Mkristo awe jasiri, ili Mkristo awe hodari, anatakiwa kujazwa, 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 kujazwa na kujazwa. Baba Bobo Sinda. Woo. Come on, come on, come on, come on, come on. Sindekekera. Yesu nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Utumishi huu bila wewe siwezi. Mwanangu, unajazwa tena, unajazwa nguvu mpya za kuendelea mbele, nguvu mpya za kusonga mbele. Thank you Jesus. Thank you. Sogea hapa. Haijalishi umepitia mambo gani, haijalishi umepitia nini, leo unahuishwa, unaponywa, moyo wako unaponywa, unafinyangwa, na kuna jambo limekuumiza, ni kama linatoka, kuna kitu kinakuuma, kimekuuma, Bwana anakiondoa. Leo unajazwa, unahuishwa tena. Baba, nakushukuru kwa sababu utamjaza tena. Mwambie nijaze tena. Nataka ufungue kinywa, mwambie Yesu nijaze tena. Riba satara, riba satara. Roho Mtakatifu na moto. Oh, yenda. Naita moto, Naita moto, naita moto kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu na moto. Ndio tayari kila kilicho haya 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 haya. Thank you Jesus. Roho Mtakatifu na moto, ni saa ya moto. Haya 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 haya. Ndio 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 ndio. Haya haya. Wacha kutishia watoka kwa jina la Yesu. Fire. Pa. Po. Pa. Holy Ghost and fire. Kila mzimu ulioshika, kila mzimu ulioshika, rima santa ramara, ribo shiki mianda, kwenye moto huu, horibo sondoro robora, riemende rebora, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ita moto, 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 ita moto. Hida bahandaraba, hibebebebe senta, riamasika mama, rima shanta, ribobobora,